Nilikuwa sijamwonyesha shujaa mwingine kutoka Meru aliyekuwa waziri Linturi. Ako hapa Mheshimiwa Linturi, ndiye huyo. Kwa hivyo, kwa sababu tutaongea, tutakuwa tukipima, huyo anaongea Malili, huyo anaongea Salama, mwingine anaongea Sultan, mwingine anaongea Emali, lakini Emali nasema ndio naombe. Sasa watu wetu nisikilizeni, kumekucha. Nikukieka hapo inacha. Naomba niseme mambo matatu, halafu nimkaribishe Riggy G na wale wengine wako nyuma. Kwanza kabisa, hii barabara yetu ya kutoka Mombasa Nairobi imeua watu wengi. Ni kweli si ni kweli? Hii safari hii kuna kampuni ambayo imeongozwa na watu kutoka Marekani wako tayari kufanya kazi, lakini serikali ya Ruto inakanyagia kila mahali break. Tunasema lazima hii kazi ilikuwa ianze dueling Nairobi Mombasa, ilikuwa ianze mwezi wa Julai na wamechelewa. Wangapi wanasema hii ni haki yetu kutengeneza hii barabara hii? Hakuna mchezo. Sijui kamati gani ya PPP na hii nini, pengine anataka kunyima hii kampuni ya Marekani apatie marafiki zake. Hatutakubali. Kwa hivyo hii ni kitu ya maana, ndio itafungua uchumi wa Kenya. Mimi nilikuwa nikidhani kama tungechukua wakati ule na yule jamaa tulikuwa tunasaidiana naye, hata badala ya kuweka standard railway gauge, number one priority was dualling of Mombasa Nairobi highway, alafu inapita inaenda upande wa Malaba mpakani wa Uganda. Lakini hawa jamaa wanakimbizana na wizi wa pesa, ndio hawataki kuweka priority. Hii malori yote hii ingekuwa sasa inasaidiana kwenda Mombasa, ni kama mtu ameamua kujimaliza. Kwa hivyo hii kitu ni lazima, wakichelewa, sisi tukichukua serikali na tunachukua priority number one ni Mombasa Nairobi highway. Watu wetu hawache maneno. Na hiyo ikifanyika kama matauni yetu yote, hii yote matauni itapanuka. Kumbukeni mimi na Kibaki tulianzisha Konza City. Ningo kanati hivyo. Hii watu hawa Kasongo wanakanyaga break, na mimi tukasukuma hata kwenye university moja imeanzishwa kutoka upande nchi ya Korea. Hiyo itaanza haraka iwezekanavyo, because hiyo hawezi kuchelewesha Konza City. Na ili Konza City faulu, ni lazima maji itoke Thwake Dam iingie hapa Konza, ndio hii iwe city ya kuendelea mbele kujenga Kenya. Nia yetu ilikuwa ni kubuni nafasi za kazi kwa watu wengi, lakini Ruto anaenda mwendo wa kinyonga. Ati kwa sababu Kalonzo akiwa vice president na Kibaki walianzisha Konza City. Hii itaenda mbio. Kwanza ikifanya dually, I'm told even Riara University have also come on board. Mheshimiwa Nzambia, tunakushukuru kwa msimamo. Mundu ume unonda uthosia Kalonzo aenda mbungeni, tumukonange makofi. Yaani kuna watu wenye msimamo. Si mnasikia wengine wanaenda hata kukua, hata wanasema Riggy G awe impeach. Nasikia wanasema Riggy G asiongee. Wapi? Itawezekana hiyo? Kwa hivyo lena tena naulizeni mjiandikishe kwa chama. Hata chama imepata mwelekeo mpya. Isionekane tena kwamba ati Wiper ni Ukambani, Kenya ni Wiper ni Kenya nzima. Si ni kweli? Wangapi wamejiandikisha kama members wa wanachama kwanza Wiper? Jina mpya itakuwa Wiper Patriotic Front. Sema Wiper Patriotic Front. Ili vijana washirikishwe, Gen Z wetu tunatoa, kwa sababu ile vijana walifanya ndio tunasukuma hiyo mkazo kabisa. Tunasema Patriotic Front, WPF. Sema WPF. Na tutakuja kulaunch baada ya ndugu yetu Riggy G akilaunch yake, sisi tutalaunch WPF. Na sasa mjiandikishe, kwa sababu already tuko karibu milioni wale wanachama.
Tunataka chama kiwe na 3 to 4 million people. Na mimi nitaangazia hapa leo tarehe 25 mwezi huu is the Liberation Day. Is the Liberation Day. Vijana wa Gen Z walikufa wanadamu kama swara, na kwa sababu walienda tu kutafutia kupeleka barua kwa wabunge wao. Wale wabunge walibaki kwa hiyo bunge walikuwa wa Wiper na wa DAP na wale wa Riggy G. Wengine waliingia kwa mitaro wakiongopa vijana. So because waliuawa na hakuna ambaye anajali mambo yao, na wao walikuwa wakisema vijana ati hawataki watu kuonyesha vile wameiba pesa zao na kuja kuwakojolea na zile pesa zetu. Safari hii hata wanazunguka, jana walikuwa Kitui, wanasema women empowerment, ati Ruto anapeana milioni 3. Aulizo hiyo milioni 3 wametoa wapi? Si namna hiyo? Ati Kindiki anatoa milioni 2, women empowerment. This is corruption through the back door. Na hiyo ni pesa ya wananchi. Chukueni hiyo pesa, na tutaki watu wakuje. Nataka Ruto akuje huku ndio aambiwe na wananchi live live kwamba yeye ni one term. Sema one term. Harambee! Harambee! Wangapi wanaunga mkono kwamba ili kusherekea vijana Gen Z tarehe 25 itakuwa public holiday? Kwa hiyo mambo ndiyo hayo, hatuna uoga, hatuna chuki na yeyote. Wakati umefika. Yundo ambozi ya Kalonzo na wazie mathanzu ambiozie ya Athi River ukakisie kiuki Athi River na mathanzu. Kwa hivyo sasa ila twasia tuyeteleka ivinda nevikie na ivinda ya Ngai ni eseo tukwatanei na ulo tena kipande achukue ID. Nani hapa ambaye hana ID? Kwa sababu ni haki yako kupatiwa kipande. Ukipata kipande uende uchukue kura, because sasa one or the other, hata kama Ruto ameweka makamishna IEBC ambao anaelekea upande wa kwake, safari hii haitawezekana kuiba kura tena, kwa sababu tutahakikisha kile kituo kina competent agent na wao watapeperusha matokeo directly to the presidential tallying center. Wakenya watajua matokeo wakipiga kura leo, matokeo ni kesho, sio ile ya kungojea wiki moja alafu Raila anaibiwa anaanza kusema ameibiwa. Kalonzo ti Raila onge wa kura. Niombozekezie. Niombozekezie baito. Alama kwa sasa Kalonzo singe kakwa yolo. Basi mambo ndio hayo. Nikisema Ruto sema one time. Ruto! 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 Na hiyo ndio haki ya wananchi wa Kenya. Ngoja musikie Riggy G, ndugu Riggy G wasalimie. Na kabla hiyo pia nataka niseme asante kwa msimamo, ngojeni, msimamo wa magavana wetu watatu umeleta msisimuko wa ajabu. Mheshimiwa Junior, mgavana wenu, tumpigie makofi. Mheshimiwa Gavana Wavinya, tumpigie makofi. Mheshimiwa Julius Malombe wa Kitui, tumpigie makofi. Huo msimamo wa gavana hawa, na tusemi ati wasiletwe whatever whatever, we are not saying that, but everybody, kila mtu anajua kwao. Kwa hivyo Junior, twakupa heko kwa msimamo na usirudi nyuma. Kana mwasiata baito nikanange vyo manza kula Kenya ni manya magavana imakwatite bei kana tio baito gavana hoye Riggy G.
Malili oye! Baito moyasayo.